Ndege tatu za kivita za Marekani zimeenda na maji baada ya Irani kushambulia kwa makombora ya ballistic pamoja na cruise missiles ndani ya taifa la Jordan kwenye kambi ya Marekani ambayo ni Muwaffaq Salti Air Base. Na ndege hizi ni aina ya F-35 Lightning II ambazo kwa upande wa Israeli huwa wakizinunua kutoka Marekani huwa wanazifanyia marekebisho kidogo, na ndege hizi basi huwa wanaziita F-35I Adir. I inasimama baada ya Israeli, alafu Adir ni might, ile nguvu. Kwa hiyo ndio maana, lakini hapa tunaongelea ndege tatu za Marekani, ndege ambazo ndio fahari kubwa sana ya jeshi la Marekani. Ndege hizi hizo F-35 Lightning II Adir, I mean, Lightning II. Hizi ndege ndizo fahari ambayo ni fahari ya jeshi la Marekani. Ana ndege nyingi, ana ndege kama vile F-22 Raptors, ana ndege kama vile F-16, yani F_16 na ndege mbalimbali, lakini ana ndege kubwa kabisa kama B-1 stealth bombers, ana ndege kama B-2 stealth bombers, na ana chopa nyingi tu, ana helicopters nyingi, lakini ana ndege kubwa zile za kujaza mafuta angani KC 135 Stratotanker, hii ni mid air refueling tankers. Alafu kuna Pegasus 46 na zenyewe zinafanya kazi hiyo hiyo, lakini kuna ndege pia ambayo ni E3 AWACS ambayo ni kama kituo cha rada angani. Zote hizi ndio fahari kubwa ya Marekani, lakini hizi ndege zote zingine nilizokutajia kama hizo KC 135 Stratotanker ambayo ni mid air refueling tankers, lakini kama hii Pegasus 46, Pegasus dash 46 na yenyewe inafanya kazi hiyo ya kujaza mafuta angani. Kuna hii ambayo nimekutajia E-Sentry AWACS au E3 Sentry ambayo ni kama kituo cha rada angani. Zote hizi ni kusaidia ndege ambayo inajulikana kama F-35, F-22 Raptors, F-16 na ndege zingine hizi ambazo ni fighter jets. Lakini sio tu fighter jets, ni stealth jets. Stealth ni mfumo ambao zimetengenezewa kuweza kukwepa rada isionekane kwenye rada. Kwa ni ndege hatari, lakini ndege hizi tatu zimeshambuliwa, zimeungua kabisa ndani ya kambi ya Muwaffaq Salti Air Base pale Jordan. Na basi ndivyo hivyo. Na kuna ndege zingine tena tunaambiwa zimepata damage kubwa ambapo haziwezi kurekebishwa. Unajua kuna ile kama ni gari limeharibika, lakini unaweza ukalipeleka garage likarekebishwa, lakini kuna ndege zingine pia haziwezi kurekebishwa kabisa, wakati hizi tatu zimeungua kabisa. Okay, lakini pia kuna mahali ambapo wanafanyia maintenance ya hizi ndege na hicho kituo na chenyewe kimepigwa. Ukiachilia mbali hilo, kuna makamanda wa jeshi wameuawa kwenye hii Muwaffaq Salti Air Base. Hii inakuja baada ya nini? Naomba unisikilize vizuri. Kulikuwa na kampeni ya siku 14 ya Marekani kuweza kuishambulia kwa nguvu sana Irani ili Irani iweze kusarenda. Na nafikiri mnakumbuka kauli za Rais wa Marekani Donald J. Trump kwamba tutaipiga Irani mpaka warudi tena kwenye meza ya mazungumzo. Ili hali upande wa pili wa Irani wao wanasema kuwa ili turudi kwenye meza ya mazungumzo kuna mambo mawili ambayo hayatakiwi kuguswa. Na mambo haya, la kwanza ni umiliki kamili wa mlango bahari wa Hormuz. Na meli zinazopita mlango bahari wa Hormuz lazima ruti yake iwe approved na jeshi la Iran, jeshi la mapinduzi la Iran, IRGC, lazima ziwe approved. Na meli yoyote itakayopita kinyume na basi meli hii itapata matatizo. Na tuliona siku za nyuma hapa kidogo, tuliona kuna meli zilijaribu kupita pale na baada ya pale basi zikapata matatizo. Na matatizo yenyewe ni kuwa meli hizi zililipuka. Kwa hiyo baada ya hapo tukaona mambo hayakwenda kama vile ambavyo walitegemea Marekani. Okay.
Lakini jambo lingine ni vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Iran, vikwazo vya kiuchumi. Hili silo jambo pia la kujadiliana. Kwa tunapokuja kwenye meza ya mazungumzo, hakikisha haya mambo hatujadiliani. Haya mambo ni mambo ambayo yapo na lazima uweze kuyafuata wewe Marekani. Marekani wakasema it's okay, yani baada ya kuwa sasa wamezidiwa, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo tukaona Marekani wakajaribu kupitisha meli zingine na kuiambia dunia hii route iko safe, kwa mnaweza mkapitisha hizi meli. Na baada ya kuanza kupitisha zile meli, basi Irani walizishambulia, na awamu hii hawakushambulia kwa drones kama ilivyozoeleka, wakawa wanazishambulia zile meli kwa makombora ya ballistic. Kwa hiyo hilo likawa limeenda katika muktadha huu ama limeenda kwa namna hiyo. Baada ya hapo sasa tunakumbuka kuwa hawa Irani au Marekani wakaingia kushambuliana sana na Iran, ndo ikaja hii operation ya siku 14. Sasa hii ngoja nikurudishe kidogo Marekani. Marekani, Washington pale Pentagon seme, kuna mtu anayeongoza hivi vita akiwa nyuma ya dawati, amekaa kwenye kiti nyuma ya dawati, kilomita nyingi sana kutoka Washington kuja mpaka upande huu wa kwenye uwanja wa vita mahali iliko kilomita zaidi ya 10,000. Lakini kuna mtu ambaye anaongoza hivi vita, na huyu mtu anajulikana kama Admiral Brad Cooper, ambaye yeye ndiye pia aliyetoa wazo ambapo Donald Trump anaonekana kufuata, kwa sababu mwanzo Donald Trump alikuwa yuko katikati. Upande huu kuna Admiral Brad Cooper na upande mwingine kuna General Dan Caine, ambaye Dan Caine yeye aliamini zaidi kuwa ndio tuna uwezo, ni general, tuna uwezo ndio, tuna interceptors nyingi, tuna makombora ya ulinzi mengi, tuna meli za kivita, tuna mandege makubwa, tuna vikosi vingi vya askari ambavyo kweli tunaweza kufanya, lakini Irani tunaenda kupigana naye, huyu sio mtu wa kawaida, na tunahitaji tufikirie mara mbili. We have to think twice tunapoenda kutaka kupigana na Iran. Kwa upande huu wa pili yupo sasa mtu anajulikana kama General Dan Caine, ambaye yeye hakuwa anaamini sana kuwa vita ndio msingi mzuri wa kuweza kusababisha Irani wakaweza kusarenda. Alikuwa haamini. Lakini upande huu kuna mtu ni Admiral Cooper, yeye alikuwa anaamini hivyo na ndiye ambaye alitoa mawazo akawa na mshauri. Kwa Donald Trump akajikuta yuko katikati hapa ya njia, lakini alichoamua kufanya Donald Trump ni kufuata mawazo ya Admiral Cooper, ambaye yeye alimpa mawazo akamwambia ndani ya siku 5 tutakuwa tumeimaliza Irani, na ndani ya wiki 4 tayari utawala utakuwa umebadilika, ile regime change utakuwa umebadilika, tayari tutakuwa tumezuia programu ya utengenezwaji wa makombora ya masafa marefu yanayoitesa Mashariki ya Kati au Marekani na maslahi yake pale Mashariki ya Kati, na pia tutakuwa tumezuia program ya nyuklia. Kwa Donald Trump akachukua wazo la Admiral Cooper, wakaingia vitani. Miezi sasa inaenda miezi 5 kuelekea miezi 6, bado tuko vitani. Kwa hata kwenye hivi vita vya siku 12 bado ni Admiral Cooper ndo alitoa wazo kuwa sasa tunatakiwa tushambulie ndani ya siku 14 mpaka tuhakikishe Irani imeweza kusarenda. Ndani ya siku 14 tuwe na kampeni ambayo tutahakikisha Irani imeweza kusarenda. Lakini matokeo yake ilipofika siku ya 11 ikabidi Marekani tena arudi aseme kuwa hapana, tunaingia kwenye meza ya mazungumzo. Kichapo kimekuwa kikali, tunarudi kwa General Dan Caine ambaye alisema kuwa ndio tuna mifumo ya ulinzi lakini we are running out of. Ikaonekana kama yeye hayuko sawa. Na kumbuke mwanzo pia hawakumsikiliza, kwa sababu kama wangemsikiliza tangu mwanzo Marekani isingepata aibu ambayo sasa hivi wameipata. Kwa ndo maana ikabidi sasa wasimamishe hivi vita. Lakini wakati wanasema tunarudi kwenye meza ya mazungumzo, mnakumbuka niliwaambia kuwa Iran alisema mazungumzo yataendelea na kipigo pia vile vile kitaendelea. Kukawa kumesimama siku mbili ambazo hakukuwa na mashambuliano kati ya Irani na Marekani au mabadilishano ya mapigano kati ya Irani na Marekani. Kumbuka Marekani aliweka siku 14 hizi, ndani ya siku 14 kuweka ile maximum pressure kwa Iran ili Iran arudi kwenye meza ya mazungumzo. Siku ya 11 wakasitisha vita, alafu wakakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Irani akashambulia Muwaffaq Salti Air Base kwa makombora ambayo makombora haya huko Jordan wanasema kuwa waliweza kuintercept makombora matano ya Iran, hayakuweza kuleta uharibifu wowote. Lakini kwa Irani wao hawakujali kuwa yamekuwa intercepted au yameingia, kwa sababu kwa Irani walikuwa wanatuma ujumbe kwa Marekani pamoja na Jordan. Lakini Irani wakafanya kitu kikubwa zaidi tena, wakaenda mbali zaidi. Jeshi la Mapinduzi ya Kiislamu walichokifanya, wakataifisha meli tatu zilizokuwa zinajaribu kuvuka mlango bahari wa Hormuz. Hili likawa ni jambo ambalo sasa Marekani ndio unaona wakarudi kuenda kuishambulia kwa nguvu sana Iran. Wakasema Iran amekiuka makubaliano ambayo tumekubaliana tukae kwenye meza ya mazungumzo. Lakini nafikiri mnakumbuka Iran alisema kuzungumza mlango huo uko wazi, lakini haimaanishi kuwa tutaacha kupigana hivi vita. Kwa hiyo ikabidi Marekani arudi kwenda kuishambulia tena Iran. Ndio maana haya sasa mashambulizi mliyoyaona hapa siku mbili hizi, akarudi kushambulia ndani ya Irani. Marekani akasema ameshambulia makao ya jeshi la IRGC, jeshi la mapinduzi ya Kiislamu, lakini ameshambulia pia mitambo ya kurushia makombora, hizo launchers amezishambulia, lakini ameshambulia pia ghala za makombora ya Irani, ameshambulia vituo vya rada vya Irani, lakini ameshambulia kwa sababu hii unaona Qeshm Island ameipiga, lakini kuna Bushehr na yenyewe ameweza kuipiga na mkoa mwingine ambao aliweza kushambulia Marekani. Sasa kama majibu ya IRGC wao walichokifanya ndio pale mwanzo nilipokuambia ndege tatu ambazo ni fahari ya jeshi la Marekani F-35 Lightning II zimepigwa vibaya mno, na hizi ndege zimekaangwa kifupi, afu zingine zimeharibiwa. Ndo imefikia hapo. Ndugu zangu, mnakumbuka wakati ambapo Marekani na Israeli wanaenda kufanya operation yao nchini Irani, walikuwa na taarifa za kiintelijensia ama niseme taarifa za kijasusi, na hizi taarifa za kijasusi zilikuwa zinadai kuwa uwezo wa Irani wa makombora pamoja na drones umeshuka kabisa, lakini matokeo yake yakawa ni tofauti na taarifa zinavyoongea. Wakati wanasema uwezo wa makombora ya Irani uwezo wa makombora ya Irani umeshuka, ikaonekana baada ya vita vya kama miezi miwili hivi, ikaonekana Irani ana uwezo bado wa 70% ya makombora, tena makombora ambayo yameboreshwa zaidi. Hiyo ilikuwa tu ni kuipanga dunia, kwa sababu najua propaganda pia ni silaha mojawapo ya kupigana vita. Kwa hayo yakawa yameenda katika namna hiyo, kaona niweze kuwapa taarifa hii. Mtatusamehe kidogo, ndugu yetu mmoja kwa tushauri kuwa msichelewe kutoa taarifa, ni ukweli, lakini huwa tunataka tuangalie, unajua kukusanya data kama hivi alafu kuja kukupa. Tukija tu moja kwa moja tutaanza kukudanganya, mwisho wa siku tutaanza kusema mbona mnaongea vitu havina ushahidi na vitu vya namna. Kwa lazima tukusanye huku na huku huku na huku, ili tunapokuletea tukuletee kitu ambacho kiko kamili. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.